Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na kikao chetu hichi cha kujibuni maswali yenu kwa kadiri tunafahamu. Swali la kwanza linasema, je, inafaa kuwapa zakaa maimamu wa misikiti Tanzania? Hawa hawalipwi mishahara, analipwa akiitwa kusalisha tu kama sadaka. Jawabu ni kwamba zaka hastahiki mtu kwa sababu yeye ni imamu au kwa sababu yeye ni msomeshaji wa chuo au kwa sababu ya kheri yoyote ambayo kwamba anaifanya ikawa ndio sababu apewe zaka, au kwa sababu yeye ni yatima ndio sababu apewe zaka. Hapana, zaka sababu yake ni kwamba mwenye kupewa ni Muislamu fakiri. Mefahamiana, mtu ambaye kwamba ni Muislamu na anahitaji yule mtu. Taban ziko sababu nyingine, makundi nane yametajwa katika zaka, lakini tunazungumzia ile ambayo kwamba ndio ya kawaida imeenea. Kuna wale wenye kukusanya zaka wanapewa nao katika sehemu hiyo, kuna wale waliokuwa wamekatikiwa na pesa wanaokuwa ni wasafiri na hali majara. Lakini haya ni mambo yanadir kutokea. Aghlabu tunazungumzia kwamba zaka watu wanaopewa ni mafakiri kwa sababu ya fakirihi wa islamihi. Mtu anapewa kwa sababu ni fakiri na Muislamu. Kwa hivyo huyu imamu akiwa ni fakiri atapewa zaka, si kwa sababu yeye ni imamu, kwa sababu yeye ni Muislamu fakiri. Ikiwa yeye si fakiri hapewi zaka. Aweza kuwa imamu lakini ana pesa zake, anaenda kusalisha, lakini mtu na uwezo wake, hapewi zaka. Kwa hivyo hilo tuli zingatie. Lakini ningependa kuongeza faida moja, maanake uko nyuma inshallah swali mtu kaniuliza na akanishikilia sana kuhusu mtu ambaye kwamba tuseme kawapa watu kazi kama ni imamu au kusomesha chuo, halafu yule mtu anakushanya ile zaka yake ya mwaka ile anafanya ndio mshahara wao anawapa wale. Hili katika sheria halijuzu, eh? Kama walivyosema wenye ilmu kwamba az-zaka la yudfa biha maghram wala yujlaw biha maghnam, zaka haitumiki kwa kulipa mtu kama kitu na kudai au mshahara au kampa. Hiyo zaka haitumiki. Mshahara mbali, zaka ni zaka hii ni zaka kwa sababu si mali yako wewe mwenye zaka ile si mali yako. Kwa hivyo huwezi kuchukua mali ya mtu ukatoa mshahara. Ile si mali yako, ni mali ya maskini, ndio haki yao wenyewe, mali yao wenyewe, si yako wewe humo ile. Wewe mshahara wako toa katika mali yako, ndio mshahara wako toa, wape watu wanakudai. Tumefahamiana? Wala haitumiki zaka kwa ajili ya kuleta faida fulani. Kwa mfano kumetokea kitu kama tuseme kwa mfano mtu kaua mtu katika family fulani. Sasa uchukue zaka ile, yule alioua achukue zaka yake ndo atoe kule kama ndo fidia. Hivyo haikubaliki, eh? Kwa hivyo hayo hayamo. Zaka ni kitu mbali, ile si pesa yako, ni pesa ya wenyewe maskini, ya mali yao wenyewe, ile si yako. Unaichukua kuwakabidhi tu mali yao. Kwa hivyo tunarudi katika swali lako, ikiwa hao maimamu ni maskini wanahitaji zaka, utawapa kama ni kwamba wao ni maskini Waislamu, si kwa sababu ni maimamu. Halikadhalika kama mtoto yatima, watu wengi wanaona yatima apewe zaka tu. Hapana, huyu yatima anaweza kuwa tajiri. Yatima karithi mali mabilioni kwa baba yake, hapewi zaka. Lakini kwa ni fakiri, basi huyu kwa hakika anahitaji zaidi na ni bora zaidi kusaidiwa kushinda watu wengine. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.